Najua somo hili Mungu alitaka liwe ndefu zaidi, kwa hiyo nitaliongezea kwa uwezo wa Bwana Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa hiyo vipo vitu ambavyo unaweza ukavishindwa. Kuwepo mtu ambaye ataambiwa leo, wewe unapaswa uanze kuhubiria watu, wewe unapaswa uanze kuwaombea watu, lakini anaogopa, anaona aibu. Haleluya! Kwa maana sionee haya Injili. Sasa nataka niongeze hatua za Injili. Sasa tukiongea ukweli, tuseme hatua za wokovu. Hayupo mtu duniani ambaye tayari ameokoka. Hayupo. Sisi wote tuko kwenye hatua za kuokoka. Tuko kwenye step. Kwa sababu kuokoka ni inamaanisha kwamba umenusurika kutoka kwenye ghadhabu ijayo. Haleluya. Yaani ghadhabu ya Mungu ijayo baadaye. Yaani ile siku ya hukumu wewe umenusurika. Sasa siku ya hukumu bado haijafika. Sasa wewe umeokoka aje, umenusurika aje wakati bado haijafika? Lakini kwa nini bado tunaendelea kusema mimi nimeokoka, ninampenda Yesu, huyu ameokoka? Kwa nini? Je, tuna haki ya kusema hivyo? Ndiyo, tuna haki. Yaani tunaposema huyu mtu ameokoka, yani tunamaanisha kwamba ile ghadhabu itakapokuja huyu mtu atanusurika. Yaani tunasema kwa imani. Yaani unapotangaza kwamba ninaokoka, ninampenda Yesu, uko unaongea maneno hayo kwa imani ya kwamba siku ile ya hukumu utanusurika. Sasa wewe unajiuliza kwa muda huu wakati unaongea maneno kama hayo, je, umezibeba tabia gani? Usiseme kwamba nimeokoka wakati matendo yako sasa hivi hayafanani kunusurika katika siku ile ya hukumu. Haufanani kunusurika ndani ya siku ile ya kiyama. Haufanani kabisa. Wewe ni mlevi, wewe ni mzinzi, wewe ni msharati, wewe una wivu, una chuki, hila, umejawa na woga. Hata waoga nao hataurithi ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ujiulize sasa, kuokoka ndugu yangu mpendwa katika Kristo ni nguvu za Mungu, ni nguvu za Yesu Kristo wa Nazareth. Yaani ni Yesu Kristo amemwingia mtu, anaanza kumsukuma, anataka kumvuta, lakini ni maamuzi yako wewe kumruhusu Yesu Kristo akufikishe au Yesu Kristo akuache njiani. Yaani yupo mtu anaweza kupata neema kubwa leo, hata kaona malaika, hata akamwona Yesu mwenyewe, lakini mwishowe akaruhusu hivyo vitu visiwe naye tena. Kwa nini? Hakushikilia, hakujali. Yapo mahubiri ambayo yanaweza kuhubiriwa leo yakakugusa kweli na yakawa yanakusukuma kubadilika kuwa mtu tofauti, lakini ukashindwa rimosika, ukashindwa kuhifadhi hayo mahubiri ndani ya roho yako, ndani ya nafsi yako. Ndugu mpendwa, nataka nikuambia kwamba ipo nguvu ambayo imekufikisha hapa. Yupo mtu ambaye alifanya kuniona tu akachukia. Yupo mtu ambaye alifanya kusikia sauti yangu akachukia. Na wapo watu hadi leo ambao wakikuona tu wanachukia, wakisikia hata neno lolote lile la kimungu ambalo unaliongea wanachukia. Yaani zipo nguvu ambazo zinapambana pia katikati. Lakini unajiuliza kwamba ni nguvu ipi ndio ambayo iko upande wako? Unaamini ni nguvu ya Mungu au ni nguvu ya shetani? Nguvu za Mungu zinapokuwa upande wako wewe, ujua kwamba kutaibuka maneno, ujua kwamba kutaibuka vitu ambavyo havina faida, ila vina faida kubwa sana hapa duniani. Ndio maana Biblia ikasema kwamba vitu vya mbinguni vinaonekana kama ni vijinga. Hekima mbinguni inaonekana kama haina akili hapa duniani. Lakini hekima ya hapa duniani ni upumbavu mbinguni. Wasomi wa hapa duniani mbinguni sio wasomi, hawana kitu. Na wale ambao wanaonekana sio wasomi, wale ambao wanampenda Yesu Kristo wa Nazareth ndiye ambao wataonekana tena ni wasomi wakubwa katika ufalme wa mbinguni. Ni nguvu za Mungu ndizo ambazo zinakufikisha mahali hapa. Ni nguvu za Mungu ndizo ambazo zinakuambia usikie, utii, unyenyekee. Ni nguvu za Mungu ndizo ambazo zinakuweka kwenye mstari riko masikaraba. Ni nguvu za Mungu ndizo ambazo zinatupa pia uwezo wa kuponya, uwezo wa kufungua, uwezo wa kufunua. Ni nguvu za Mungu. Lakini nataka nikukumbushe kwa ukubwa zaidi, hata wewe ambao uliwahi kuchukua hatua hata kukanyaga ndani ya kanisa, haijalishi ni kanisa namna gani, hata ni kanisa la Katoliki, hata ni kanisa la nabii wa uongo, kwa sababu linaitwa kanisa, wewe uliwahi kukanyaga, tayari umeingia kwenye hatua ya kuokoka. Usio na mhukumu mtu ambaye amechukua hatua kwa mara ya kwanza za kuokoka, usimhukumu, usio haraka, aache kwanza, kwa sababu mengi ambayo bado hajajua.
Yapo mengi ambayo pia wewe bado ulikuwa bado hujajua. Haleluya. Watu tukiongea habari za manabii wa uongo, tulipitia manabii wa uongo. Tukiongea habari za wanafiki, tulipitia wanafiki. Yamkini labda tulikuwa hata wanafiki wenyewe. Tukiongea habari za wazinzi wa sharati, tumeyapitia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni hatua ambazo mtu anazipitia ili apate kufikia sasa hatua kubwa zaidi ile ya wokovu ya kung'ang'ania Yesu Kristo wa Nazareth. Sasa wewe ni nani kumhukumu mwenzako? Kwa nini unafanya hiki na hiki? Mwenzako ambaye bado ana wiki moja ndani ya wokovu, ana siku mbili ndani ya wokovu, una nini wewe kumhukumu mwenzako? Wewe ni nani kuhukumu huduma ya mwenzako? Haleluya. Nishakaa nishalea vijana, nishalea watumishi wa Mungu wengi ambao walikuwa na madhaifu mengi sana. Na unakuta watu wanaanza kuwachukia, watu wanaanza kuwafungia sura eti sipendi. Sasa wewe ni nani wewe kuhukumu mtu ambaye bado ana wiki mbili, mwezi mmoja kwenye huduma? Ameanza kutafuta hivi ndio ameanza kujipata, yani kiutumishi ameanza kujipata. Wewe ni nani kumhukumu eti ya kwamba anahudumu vibaya? Utumishi wake eti hana hekima. Sawa, hana hekima. Lakini je, wewe ndiye ambaye ulianza kazi ya Mungu na hekima? Haleluya. Ipo nguvu ambayo inamweka pale. Ipo nguvu. Ndio maana tunapokuwa hata tunakuja kuonya, tunatoa maunabii, ipo nguvu ambayo inahitajika ili sasa watu wasikie na kutii. Sio kila mtu ambaye atasikia na kutii, wengi watadharau. Haleluya. Maana ningependelea hata kimoyomoyo unamuomba Mungu. Unamuomba Mungu kabla hata kufinya somo lolote lile kwenye YouTube, unamuomba Mungu, Mungu nisaidie kina hiki. Mungu nisaidie nisisinzie, Mungu nisaidie moyo wangu ufunguke kwa haya mafundisho. Haleluya. Moyo wangu funguka kwa haya mafundisho. Unamuomba Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna watu ambao waga hawaelewi maana ya wokovu. Na wakiona Wakristo wengi siku hizi, sasa Wakristo wengi ni wanafiki. Wakristo wengi wamekuwa na hali mbaya chafu chafu ambazo hata hazifanani Mungu. Wameanza kudharau wokovu. Wagalatia 2:10 inasema walichotuomba ni kwamba tuendelee kuwakumbuka maskini, jambo ambalo ndilo nililokuwa na shauku ya kulifanya. Nataka niwakumbushe kwamba Injili, uzuri wa Injili ni ya kwamba ukipokea Injili ukiamua kuokoka, utaishi kwa amani. Utaishi kwa amani, ni maisha ya amani. Wokovu ndo umebeba maisha ya kwanza ya amani hapa duniani. Hakuna kitu, hakuna jambo lingine ambalo lina amani kama wokovu wa kweli. Na ukiona sehemu yote ile ambako hakuna amani, hapo kuna uchawi, hapo kuna wivu, hapo kuna chuki. Ukichunguza nchi ambazo zina vita vita hivi na hivi, ni kwa sababu ya wivu, chuki. Ila haleluya. Na ndio maana sasa hivi kila nchi kwenye marumbano. Iwe ni Marekani, iwe ni Uingereza, kila nchi sasa hivi iko kwenye marumbano. Oh, haleluya. Kwa nini ziko kwenye marumbano? Kwa sababu hazina wokovu ile ya kweli. Hazina wokovu. Hauna amani na majirani kwa sababu hauna wokovu. Kwa sababu amani inatoka ndani ya mtu. Wewe unaweza kuwa una amani ndani yako, lakini mwenzako hana amani hata kukuona. Mwenzako anakuangalia anachukia, lakini wewe kumbe moyoni mwako wewe una amani. Wewe umetulia. Kumaanisha nini? Kumaanisha unapookoka kwa ukweli pia unakuwa unajifunza kudharau. Na hata kudharau yenyewe pia kunahitajika nguvu za Mungu ili udharau maneno mabaya, machafu, mazingizio. Lazima udharau. Yapo mambo ambayo yameibuka siku hizi hizi. Mambo ya kushangaza, mambo ambayo mwenyewe mwingine niliangalia nikaanza kucheka, ambayo hayaeleweki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mengine, lakini kuna muda mwingine aliniumiza nilipofikiria kuhusu waumini. Nikasema waumini mbona watachanganywa sana na mambo hayo? Sakata ile ambayo limetupata. Au watu wanatarajia kufanya nini? Wanatarajia kuchanganya waumini au wanatarajia kuwapotosha? Haleluya. Moyoni mwangu nilikuwa nina uchungu mkubwa, lakini Roho Mungu alinishukia Akaweka kitu fulani cha rehema ndani yangu. Nikawa ninafikiria kuhusu Bwana Yesu Kristo mwenyewe jinsi alivyodharauliwa. Alitukanwa, aliteswa, alitemewa mate. Leo hii mimi ambaye ni vumbi, ambaye sifikie hata nusu ya utukufu wake, mimi ninakasirika na kudharauliwa. Mimi kama nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima nifurahie, ni lazima nifurahie ubaya ambao unanipata, kwa sababu unaonyesha kwamba kumbe nimeanza kumfanana Yesu Kristo wa Nazareth. Haleluya. Hela sika riba sika. Lora basika ripa. Horika sika ripa. Rika sika ripa. Nimeanza kumfanana Bwana Yesu. Kwa hiyo jaribu zinapoanza kukufuata, wewe ujue na uamini ya kwamba hapo umeanza, haleluya, kumfanana Bwana Yesu Kristo wa Nazareti. Oh, haleluya. Rise kariba sika. Repa sika riba. Oh, haleluya. Uchungu ambao unaupata umeanza kumfanana Bwana Yesu Kristo, kwa hata yeye mwenyewe aliupata uchungu. Na akatuambia machungu zaidi atatupata sisi, kwa kuwa yeye ni mti mbichi nasi ni miti mikavu. Ni lazima sharti atatupata uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni huruma sana. Sisi Wakristo tunashindwa kuhurumiana, kusameana. Tunakuwa tunasahau ni mangapi watumishi wa nyuma waliyapitia na ni mangapi Yesu mwenyewe ameyapitia. Haleluya. Ipo nguvu ambayo imepunguka ndani yetu ya kusamehe. Ipo nguvu ambayo imepunguka ndani yako ya kudharau, ya kuacha. Ipo nguvu ambayo imepunguka ndani yako. Ipo nguvu ambayo imepunguka. Ningeomba wapendwa katika Kristo, kama yupo mtu hapa ambaye ananisikia, yamkini nimewahi kukutusi, nimewahi kukuiba, kufanyia jambo lote libaya lile ambalo labda hapa duniani tunajua kuwa libaya na mbele za Mungu ni libaya, unisamehe. Unisamehe. Haleluya. Ninataka niishi na amani na watu wote. Haleluya. Mimi ni mtu ambaye sipendagi mtu anivuruge. Ukinivuruga mara moja ndio tunaachana. Sitakutukana, sitaenda na kuongelea ongelea, ila tu nitaachana na wewe. Ni kama niwahi kufundisha somo ya kwamba unaweza ukamsamehe adui lakini usiongee tena naye. Sio lazima kuongea na mtu ambaye umemsamehe. Kwa sababu watu wengine hatupendi kuongea nao ni kwa sababu tunaona watatuambia vitu vingine ambavyo vitatuvuruga. Kwa niaba ya nafsi zetu tunaamua sisi wenyewe tujiepushe na maneno yao, kauli zao chafu. Haleluya. Haleluya. Unaweza kuwa yamkini labda umefikia kwenye hatua kubwa sana ya wokovu. Labda wewe nawe umeanza kusikia sauti ya Mungu. Labda wewe nawe umeanza kuongozwa na Roho wa Mungu. Umeanza hata kufanya labda miujiza makuu ya Mungu. Mungu ameanza kukuongoza kwa ukubwa. Haleluya. Ninakwambia mpendwa katika Kristo, ni nguvu ambazo zinakuongoza hivyo, lakini zipo nguvu pia ambazo zinahitajika za utiifu ndani yako, ili nguvu hizo zisididimie wala kupoteza ule uhai ambao hizo nguvu uwaga zinabeba. Unajua kuna nguvu, watu wale walikuwa na nguvu hizo, viwango hivyo vimoja vya kiroho. Huyu ana viwango vya hivi na huyu ana viwango vya hivi. Lakini mwisho wa siku, wapendwa katika Kristo, tunamuona huyu anafanya makubwa zaidi kuliko huyu. Tunabaki tunajiuliza ni aje anafanya makubwa zaidi kuliko huyu, wakati wote wamepewa kitu kimoja. Kwa hiyo mitume wote walipewa kitu kimoja, lakini Petro amefanya miujiza mingi kuliko wengi. Paulo amefanya miujiza mingi kuliko wengi. Kitu gani kinaendelea pale? Yaani zipo nguvu ambazo ziliwaingia au shauku au hamu njaa. Ukisoma hata Biblia, Petro ana shauku kubwa sana ya kuipeleka Injili, ya kumtetea Yesu Kristo, ya kupambana na adui, lakini wengine wote ni kama vile ni wakimya kimya. Yaani ile nguvu inakuwa inahifadhiwa hata pia na tabia zetu. Yupo mtu ambaye akiamka yeye kazi yake tu tayari ameanza kufikiria nitampendezaje Mungu. Na yupo mtu akiamka asubuhi anaanza kufikiria nitafanyeje, mradi gani ambao nitafuatilia leo, kitu gani nitakifuatilia leo. Vipo hivyo. Lakini yupo mtu ambaye amebeba vyote, na yupo mtu ambaye anafanya miradi yake kwa ajili ya Mungu, na yupo mtu ambaye anafanya kazi yake kwa ajili ya Mungu. Fanya kazi kwa ajili ya Mungu, usifanye kazi kwa ajili yako tu.
Ndio una kibali cha kufanya kazi kwa ajili yako, lakini usimsahau Mungu. Usisahau Mungu anayekupa nguvu ya kufanya hiyo kazi. Majifunze kutoa zaka, jifunze kutoa sadaka la shukrani, jifunze kusaidia mayatima, maskini, wajane, jifunze kusaidia watu mbalimbali, hata ndugu zako ambao wanahangaika. Kwa kuwa ni nguvu za Mungu ndio ambazo zimekuwezesha popote pale ambapo unapokwenda na kufanya kitu chochote kile ambacho unachokifanya ambacho labda kina faida kwako, ipo nguvu ya Mungu ambayo inatembea na wewe huko na kufikisha nyumbani salama. Bwana Yesu asifiwe. Walichotuomba ni kwamba tuendelee kuwakumbuka maskini. Hizo ndo faida za wokovu. Unakuwa na moyo wa kukumbuka maskini, jambo ambalo ndilo nilokuwa na shauku ya kulifanya. Mwenzako alikuwa ana shauku. Kristo ambao wasaidii maskini, Wakristo ambao wasaidii wale wanaolia njaa, Wakristo ambao wasaidii. Bwana tusaidie sana. Baadhi ya changamoto ambazo tulizipata Tanzania tulipoweka mkutano fulani, sitasema jina, hakutaka watu tuwe tunawalisha watu chakula, lakini nikaimiza watu wasiwe naenda siku bila kupewa chakula. Kulikuwa wengine pale walikuwa na watoto wadogo, ni aje watu hawa watalala na njaa, wasiende siku bila kupewa chakula. Lakini tulipitia vita, hata watu kununua chakula ilikuwa ni hivi vita, eti watu wasipewe chakula, vitaleta fujo, shetani ataingia katikati, shetani hivi na hivi, shetani, kila kitu ilikuwa ni shetani, shetani, shetani. Haleluya. Biblia inasema hata waoga hawataurithi ufalme wa mbinguni. Waoga. Haleluya. Yaani ipo nguvu ya kusaidia maskini, ipo nguvu ya kusaidia mtu ambaye ana njaa, ipo nguvu ya kusaidia mtu ambaye ana kiu, ipo nguvu ya kusaidia mtu ambaye amechoka, ipo nguvu ambayo inahitajika ili uende kumwombea mtu, ipo nguvu ambayo inatumika hata kumshauria mtu. Unaweza kuona mtu anaenda kwenye njia chafu, lakini usipate hata hamu ya kumshauria. Mwingine anaanza masababu labda anaweza kanichukulia hivi. Huu ni ubovu wa imani, ni ubovu wa nguvu ndani yako. Na ndio maana mtumishi mwenye ujasiri usimama mbele za watu na kukemea kibaya chochote kile ambacho anakiona yeye anakikemea. Kwa nini anakikemea? Ni kwa sababu kuna nguvu ambazo zinamsukuma ili akemee. Halesikaraba rabasikaraba. Haleluya. Morabasikarikaba rateketereba. Mathayo sura 5 aya 3. Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Ufalme wa mbinguni ni kwa wale ambao ni maskini. Yaani wale ambao hawajiinuinui, wale ambao wameamua kujinyenyekeza. Haleluya. Hizi ni baadhi ya faida za wokovu. Faida. Faida. Unafaidika, ni faida kubwa kuwa mtu ambaye mnyenyekea, mtu ambaye anateswa watu, mtu ambaye hajiinui, mtu ambaye watu waweze wakakuzingizia vitu. Wewe ni maskini wa roho. Mfano mzuri wa maskini wa roho ni mtoto mdogo. Mtoto mdogo ni maskini wa roho. Unaweza ukamtukana sasa hivi, unaweza ukampiga sasa hivi, lakini kesho ukaongea naye ana kama vile amesahau kila kitu. Oh, asante Bwana. Asante kwa kutupa uhai wako na nguvu zako. Sasa nataka nigusie point kubwa ambayo inasumbua sana kanisa la leo, na ambayo inasababisha hata kanisa la leo tuna ni migawanyiko. Ni kwa sababu ya ubaguzi wa viwango vya neema. Wapendwa katika Kristo, wapo watu duniani ambao hawajawahi kulisikia hata jina la Yesu. Na yamkini kesho utakutana naye labda amevaa mavazi ya uchi. Wewe ukimwona huyo mtu unaanza kumdharau, angalia hiki kimepotoka. Kumbe hajui kama kuna wokovu, hajui kama hiyo yote ni dhambi. Yupo mtu ambaye utamkuta anaabudu miungu. Yamkini babu zake na mama yake na baba yake wote waliabudu miungu, waliabudu masanamu. Wewe unamuona hapa anaabudu sanamu, wewe unaanza kumkashifu. Kuna viwango vya neema, lakini inatulazimu sisi tujue jinsi gani ya kuwafuta wengine kwenye neema ambayo sisi tumepewa.
Ndugu zangu, kuokoka sio kwa nguvu zetu sisi, wala kuwa wapole kama hao walioandikwa kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 5 sio kwa nguvu zetu. Tunamhitaji Mungu tu ili tuwe wanyenyekevu. Tunamhitaji Mungu ili tuwe tunadharau vitu vibaya. Tunamhitaji Mungu ili tuwe tunadharau maneno ya kutukashfu. Tunamhitaji Mungu ili tuwe tunasimama sehemu moja. Haleluya. Tunamhitaji Mungu ili tujue pia jinsi ya kuwakumbuka wengine kwenye maombi. Tunamhitaji Mungu ili tujifunze kusamehe. Kuna wengine watasema nimesamehe, kumbe hawajasamehe. Tunamhitaji Mungu, tunamhitaji Mungu kwenye wokovu. Haleluya. Tunahitaji Mungu ili tuna hamu ya kwenda kanisani kila wiki, kusikiza mafundisho kila siku. Ni Mungu, nguvu za Mungu, tunazihitaji hizo nguvu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Amani ya Bwana Yesu Kristo iwe pamoja nawe mpendwa. Mungu akujaze nguvu ya kuendelea kutafuta wokovu, kubadilika na kubadilishwa na yeye. Riba siri kamarika. Asante Yesu Kristo wa Nazareti.